Naitwa Patrick Newman na hapa ni Umoja wa Mataifa. Tuko upande wa mashariki wa jumba la Umoja wa Mataifa kama unavyoona. Jengo la Umoja wa Mataifa mashariki yake ni hapa, na upande huu ni sababu ya mimi kuleta upande huu ni kwamba nataka nikuelekeze maandalizi ambayo yamefanywa. Upande huu ni mahali ambapo pametengwa kwa ajili ya vyombo vya habari mbalimbali kutoka duniani kote. Tutakwenda huko ndani alafu nitakuelekeza wapi wanakaa na nini wanafanya na ni vipi wanawezeshwa ili wapate kufanya kazi zao ipasavyo hapa Umoja wa Mataifa, kwa sababu lengo ni moja, kuhakikisha nchi duniani kote wote wanapata habari, wanapata taarifa mwafaka kutoka kwa viongozi wao ambapo hapa Umoja wa Mataifa. Nitakuletea mambo mengine kadri tunavyokwenda huko ndani, tukaangalie mahali wapi wanakaa na nini wanafanya. Hebu njoo twende wote. Hili ni jumba ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya wanahabari au vyombo vya habari mbalimbali kutoka duniani kote. Kama ulivyoona walivyokaa hapa, ni mahali ambapo baada ya kuchukua matukio huko nje kwenye ukumbi wa Umoja wa Mataifa, wanakuja hapa kwa ajili ya kuandika na vile vile kurusha kama mabloggers na watu wenye mitandao, kazi yao kuandika na kurusha. Wengine ambao hawana mitandao ya kuchukua moja kwa moja huko kwenye jengo la Umoja wa Mataifa ndani kwenye baraza la Umoja wa Mataifa, baraza kuu la Umoja wa Mataifa, wanaangalia kwenye hizi monitors au television kubwa hizi ambazo zimeweka hapa ndani kwa ajili ya kuchukua, kusikiliza matukio alafu kuandika vile vile. Hapa wana internet ambayo wamepewa na vile vile wana eneo hili ambalo limetengwa, kuna media kutoka duniani kote inafanya kazi hii. Vyombo vya habari vyote duniani kote wana nafasi sawa, vile vile wanapata fursa ya kutangaza matokeo ya viongozi wao ambao wamekuja kwenye mkutano wa 74 wa Umoja wa Mataifa, ambao viongozi mbalimbali kutoka duniani kote wamekusanyika hapa ili kujadili mustakabali wa dunia. Tunapoongelea mustakabali wa dunia, tunaongelea masuala ya haki za binadamu, tunaongelea masuala ya vita na usalama na amani, tunaongelea vile vile huduma ya afya ambayo Umoja wa Mataifa umepitisha ili nchi zote duniani ziweze kusaidia watu wao kupata afya ambayo ni ya bure, ambayo ni agizo au azimio ambayo imepitishwa na Umoja wa Mataifa. Naam, tumetoka kwenye jengo hilo la Umoja wa Mataifa ambapo limetengwa kwa ajili ya wanahabari. Sasa hivi tunarudi ndani na endelea kufuatilia vipindi vyetu vya UNNews Kiswahili kwenye wavuti wetu na vile vile kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Habari za UN, na vile vile bonyeza hapo kwenye subscribe, na vile vile kuna kengele hapo ambayo ukibonyeza kengele inakupa taarifa punde tutakapokuwa tunakuletea habari. Endelea kuwa nasi katika Habari za UN kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, New York. Mimi ni Patrick, tuendelee kuwa.